Karibu shehe, karibu. Salamu alaikum. Hali, habari za nyumbani?
Alhamdulillah, vipi hali? Nashukuru Rabbi. Sio endelea salama kabisa.
Kwema kabisa. Naona umekuja kunitembelea siku ya leo.
Alhamdulillah. Ndio bwana, unajua Ramadhani nimekuja nipate fawaida mbili tatu.
Basi karibu bana.
Basi inshallah.
Karibu nyumbani. Naam.
Naam Sheikh.
Karibu, karibu nyumbani.
Naam inshallah.
Karibu.
Shukran, shukran Sheikh.
Bismillah. Naam, karibu bwana.
Shukrani sana.
Karibu sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ingia, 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 karibu. Karibu uketi.
Shukran. Sheikh.
Naam. Haya bwana, hali.
Alhamdulillah.
Habari za nyumbani?
Basi nashukuru vizuri.
Kwema kabisa eh?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu endelea salama.
Basi bwana, karibu sana.
Asante.
Hapa ndio nyumbani.
Naam, naam.
Mpata ujumbe jana wa ujio wako.
Ndio.
Kwa hiyo leo sikutoka, nilikuwa nakusubiria manake siku mitatu hizi. Jana ndio umepata taarifa kwamba ulikuwa ukinitafuta.
Ni kweli. Ni kweli nikakupigia simu lakini hazikupokelewa.
Karibu sana. Mm.
Lakini jua tu kwamba mambo yalikuwa ni mengi. Sasa shehe, mimi nimekuja leo na swala moja ama swali moja.
Naam.
Unajua tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa kuna swali kidogo linanitatiza. Nikaona nije kwako kupata fatwa mbili tatu, ili niweze kupata elimu inshallah.
Mm. Karibu.
Na swali lenyewe kusema yani linahusiana na washirikina wa Ramadhani.
Mm. Washirikina wa Ramadhani.
Naam, washirikina wa Ramadhani.
Aha.
Yaani kuna wale watu ambao wanadanganywa na waganga wao wa kienyeji ama washirikina wao kwamba kipindi cha Ramadhani kuna baadhi ya vitu ndio vinakuwa viko wazi sana, ukiomba kitu kinatimia kwa haraka.
Mm.
Sasa ni vipi kuhusiana hao washirikina wa Ramadhani, Sheikh wangu?
Umeuliza kitu ni kikubwa kwa sababu mwezi wa Ramadhani kwanza ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu huwa huruma zake anaziachia.
Naam. Naam.
Ni mwezi ambao kila mmoja ukimuona mashallah uso wake umejaa ucha Mungu.
Sawa sawa. Ndio.
Unaona, na hata wale waganga ambao wanaotumia masala hayo ya kishirikina, basi mara nyingi huwa mwezi kama huu wanaachana na hivyo vitu.
Mm. Mm.
Lakini sio kwamba harakati zao za kuroga zinakatika, hapana, kuendelea zinaendelea.
Sawa sawa. Naam.
Wanaendelea na kuroga, wanaendelea na kuroga wale ambao sasa nyoyo zao zishakata, zishapiga kutu.
Sawa sawa.
Unaona eh? Wajua moyo kupiga kutu, hata ukisomewa Qur'ani au ukisikia maneno ya Mwenyezi Mungu anatajwa, basi huna kitu ambacho kinaweza kikakugusa. Hata mwezi wa Ramadhani kama hivi unavyokuwa unaingia, basi wapo watu wengi sana ni kwamba wale ambao nyoyo zao zishapiga kutu kuhusiana na masala ya ushirikina, basi ni kwamba wanaendelea tu, wanaendelea, lakini dhambi zake ni nyingi, ni kubwa sana kuliko miezi mingine.
Na hao ndio washirikina wa Ramadhani.
Hao ndio washirikina wa Ramadhani. Yaani washirikina, kwa nini wameitwa washirikina wa Ramadhani?
Naam.
Washirikina wa Ramadhani, kwa nini wamehusishwa na Ramadhani?
Ndio.
Wapo watu wengine ni washirikina na wanaofanya mambo ya kiovyo, lakini unapoingia mwezi wa Ramadhani wanayaacha.
Naam.
Lakini hawa wanaoendelea na huu uovyo wao, ushirikina na mambo mengine yasiyofaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio maana wakawa wanaitwa washirikina wa Ramadhani.
Wanaacha, ndio. Sawa sawa.
Naam.
Naam, alhamdulillah kidogo nimeweza kupata kijielimu sawa.
Umepata idea? Kwa hiyo dhambi wanapata nyingi sana kuliko miezi mingine, kwa sababu mwezi ni kama mgeni.
Kwa sababu
Sasa sawa, leo shekhe nyumbani kwako akaja mgeni, pale nyumbani pana watoto, watoto wale wana tabia mbaya mbaya za kiovyo ovyo ambazo sio nzuri.
naam. Ndio. Ndio.
Panapokuwa amekuja wageni, basi ni kwamba wakadhihirisha wale watoto wakafanya tabia mbaya zaidi mbele ya mgeni.
Ndio.
Angalia aibu yake inavyokuwa.
Ndio.
Aibu yake hakika ni kubwa sana.
Kweli.
Unaona eh? Maana yake ni kwamba adhabu ambazo atapata huyu mtoto huyu aliyefanya tabia mbovu mbele ya mgeni, atakuja kuadhibiwa, unaona, baada ya mgeni kuondoka, adhabu ambayo ni tofauti na adhabu za siku nyingine, kwamba umetutia aibu mbele ya mgeni.
Ukiwa mbele ya wageni. Sawa sawa.
Ndio maana yake.
Kwa maana hiyo ushirikina wa Ramadhani ama washirikina wa Ramadhani hawatakiwi kabisa katika mwezi huu.
Yaani hawatakiwi kivipi?
Na yani kwa maana waweze, yani wasiweze kufanya mambo yao katika mwezi huu mtukufu.
Sio mwezi tu huu, hata miezi mingine pia.
Ndio.
Sawa sawa Sheikh.
Haruhusiwi mtu kufanya ushirikina, kwa sababu miongoni mwa madhambi makubwa yenye kuangamiza kabisa na Mwenyezi Mungu hakukubalii hata dua yako ni pale ambapo unapokuwa wewe unamshirikisha kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Na tumepewa mipaka sisi, unaona eh? Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ametaja akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi, hakika Mwenyezi Mungu huwa samehi anapokuwa ni mwenye kushirikisha.
Ndio. Mwenye kushirikishwa. Sawa sawa.
Sawa sawa eh?
Naam.
Kwa hiyo ushirikina hauruhusiwi, sio mwezi wa Ramadhani tu, miezi yote hautakiwi ushirikina.
Sawa sawa Sheikh wangu.
Naam.
Mimi nimekuelewa.
Umenipata eh?
Basi acha niondoke na hicho kidogo, niweze kwenda kuandaa masuala mazima ya iftari.
Sawa. Nataka nikupe zawadi kidogo.
Naam.
Zawadi yangu, umezungumzia jambo la ushirikina, na washirikina pia wana sayansi zao sasa hivi.
Ndio.
Jitahidi sana kujilinda na washirikina.
Sawa sawa.
Usijitosheleze tu kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani basi ile Mwenyezi Mungu atanisaidia.
Ndio.
Basi omba dua kwa Mwenyezi Mungu akusaidie. Soma sana dua za kujilinda na washirikina.
Mfano wa dua hizo ni dua gani Sheikh?
Dua zipo nyingi sana. Kwanza dumu na udhu mara kwa mara, sawa sawa eh?
Naam.
Lakini pia kuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu, fanya istighfar kwa wingi. Lakini kuna adhkari zile za asubuhi na jioni, ziko nyingi sana, lakini jitahidi sana kusoma zile Allahumma inni, kwa mfano asubuhi unapoamka, Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma qablah. Sawa sawa eh? Jitahidi unapoamka asubuhi unafanya hivyo, fanya adhkari, soma Qur'ani kwa wingi, sawa sawa eh?
Kwa maana ni mwezi ulioshushwa Qur'an.
Dumu na udhu, sawa sawa eh?
Basi sawa Sheikh, mimi nimekuelewa.
Basi jitahidi sana.
Acha kidogo niondoke niende katafute nuhudi kidogo niweze kupata iftari inshallah.
Sawa. Basi karibu tena bwana, karibu sana.
Inshallah Sheikh, shukrani sana.
Haya, bwana, salimia huko bwana.
Inshallah. Basi inshallah. Inshallah.
Kagee vipi, anasemaje?
Aliniambia atakupigia.
Haya, ananipigia eh? Haya, haina shaka bwana.
Basi inshallah.
Haya haya.
Oho, mzee haya.
Oho mzee mzee mzee. Hasabi anze zemoyo.
Safi mgoshi.
Sasa fai.
Asante nana.
Haya wedi huko.
Asante mwedi mgoshi.
Use uzaga huko.
Mgoshi uko mkwedi.
Uzaga sana mo.
Haya ngambie.
Ah, sena shukuru. Yaani iza kwako huko kwa kuvuia.
Haya.
Na ujumbe kidogo.
Teo mgoshi.
Use kwa ndio duka na ha ha ha.
Mkweli.
Ah, ability ya binde ha ha.
Ehe.
Mzee nkusu uja mzigo wanghao.
Uja msuku leo si uja.
Uja msuku we wanghao.
Ehe.
Si uza msuku we uja msuku we mosie ya sena uona manufaa yake bado.
Mkweli amba ni uwo yaho.
Inunija mete unya ukaniambia nitumie kwa hiyo niutumie kwa kutumia mete.
Aha.
Ushani sie nashukuru sana. Mzee unaona haja Buguruni haja.
Ehe.
Usije maduka 15 osheni haja yandiko Muniru osheni yangu.
8 8 osi mosi
Miani uja msukule wanghao mosi. Use hata ni hivi ukiamba uite Buguruni haja ukauze Muniru maduka ya Muniru ya himose atongozana ni hivi ni hivi.
mosi buya hata hiyo.
Shemzee nkunda umhe mtu mzee.
Ehe, wa inani?
Wakivye mzee.
Wakivye.
Maana ushe vya hanijia wende zushe jitansumbua ni nitezuimushe.
Oho. Sawa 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 sawa.
Kunda umhe jakivye mzee. Yani kwa muzo sikuna nkweke tena.
Bas, sasa mzee, mimi ndio mzee Mnyaga tu mwenyewe Msambaa wa Rufiji. Mzee, mimi nina vitu, kile nilikupa kitu kidogo tu kwa ajili kijana wangu uanze kujitafuta. Lakini hapa sasa hivi nataka nikupe kitu ambacho wewe mwenyewe hautoamini.
Tate none.
Cha kwanza kabisa uje na njiwa wa njano, njoo na kibatari chenye urefu wa sentimita 300. Yaani mzee, hicho kibatari ukikileta hicho, nikikiwasha hicho mzee wangu, kitu utakachokiona inabidi uvumilie.
Vumilie mzee.
Mzee, mimi ndio Mnyagatwa mwenyewe.
Niko tayari mzee wangu.
Mzee, mimi ndio Mnyagatwa, narudia tena.
Mzee Nyagato nakuelewa vizuri.
Yaani nikikiwasha hicho, ule mwanga ukitokeza pap, watakuja pale au na sasa unataka wa kike, watakuja kama 75.
Hakika mzee.
Sasa utachagua mmoja unayemtaka. Ukishamchukua huyo mzee, masharti yake kidogo yana changamoto. Kwanza itatakiwa kila siku mzee wangu wewe uamke asubuhi utafute mti unaitwa mkuyu.
Huyu mzee.
Ukate panga yale utovu wake ule upo kama maziwa ule, ukiupata ule.
Na upei anaujua.
Ehe, Sasa ule ndio unakuja nao ule tena tunauwashia moto. Mzee ukienda Kariakoo nzima utaikamata.
Nitaikamata mzee.
Kariakoo mzima mzee wangu utaikamata.
Inshallah.
Mzee wangu hamna. Basi mzee tutawasiliana.
Basi na sisi wasiliane mgoshi.
Tamamu.
Haya.
Subhanallah. Sheikh salamu alaykum. Sheikh salamu alaykum. Mzee muumia Sheikh.
Sana nimeumia sana.
Na nini Sheikh, subiri upate dua, una dawa? Basi hebu poweka dawa ya maumivu tuangalie unaweza kuponaje.
Subiri.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, mshirikina wa Ramadhani. Wewe ni miongoni mwa washirikina wa Ramadhani Sheikh wangu. Sheikh, unafanya ushirikina katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapana shehe, hapana.
Sheikh, acha, si vizuri, Allah hapendi Sheikh. Wewe unafanya ushirikina katika mwezi wa Ramadhani Sheikh, Allah hapendi Sheikh.
Mzee Mzengo, mzee Mnyagatwa mgoshi uhahi mgoshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sitaki kusuhudia ushenzi wako Sheikh wangu.
Mzee Mnyagatwa mgoshi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Odi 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 odi. Wenyewe wenyewe. Assalamu alaikum. Shukrani sana.
Naona usiku sana natia wasiwasi.
Ndio bwana.
Kwema huko?
Huku kwema bwana, alhamdulillah.
Ndio.
Bwana, saumu inapanda.
Naam.
Japo ilinikabakaba kijikiu kwa kikali.
Ndio cha Mungu wenyewe huo.
Na alhamdulillah.
Kutafuta pepo kazi. Karibu.
Asante bwana Shekhe, nimeona nikitoka tarawih nikufate kidogo unipe fatwa juu ya jambo hili.
Naam, karibu sana.
Kuna jambo lilitokea baada ya swala la asiri leo. Lilikuwa hivi. Subhanallah. Sheikh salamu alaykum. Sheikh salamu alaykum. Mzee muumia Sheikh.
Sana nimeumia sana.
Na nini Sheikh, subiri upate dua, una dawa? Basi hebu poweka dawa ya maumivu tuangalie unaweza kuponaje.
Subiri.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh, mshirikina wa Ramadhani. Wewe ni miongoni mwa washirikina wa Ramadhani Sheikh wangu. Sheikh, unafanya ushirikina katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Hapana shehe, hapana.
Sheikh, acha, si vizuri, Allah hapendi Sheikh. Wewe unafanya ushirikina katika mwezi wa Ramadhani Sheikh, Allah hapendi Sheikh.
Mzee Mzengo, mzee Mnyagatwa mgoshi uhahi mgoshi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sitaki kusuhudia ushenzi wako Sheikh wangu.
Mzee Mnyagatwa mgoshi.
Hivyo ndio ilivyokuwa Sheikh.
Aisee.
Naam. Ndio majanga aliyopata.
Mtihani mzito sana. Astaghfirullah, la haula wala quwwata illa billahi al-azim.
Allah.
Kwa ina maana mwezi wa Ramadhani bado watu wanafanya vitu vya namna hii.
Sheikh, mtihani.
Unakumbuka, lakini nilikwambia, uliniuliza swali wakati ulipokuja kwamba
Naam. Ndio, asubuhi. Naam, naam.
kuna washirikina wa mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Sasa ndugu yangu, kikubwa kwanza nikuulize, ulipata kumlingania?
Ni kweli nilimlingania kiasi changu.
Ndio, lakini imeshindikana.
Alhamdulillah, namshukuru Rabbi. Imeshindikana kabisa.
Kuna nafsi zimepigwa kutu.
Naam.
Unanielewa?
Ndio.
Ni kwamba nafsi hizi ambazo zimepigwa kutu, sheitani, mashaitani, majini wachafu wote sasa hivi washafungiwa minyororo, hawapatikani na hawaonekani.
Naam. Sawa sawa.
Ule ambaye anapindukia kufanya mambo ambayo hayafai katika dunia au katika ulimwengu ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi huu ni nafsi yake imeshakuwa kutu. Umenipata shehe?
Sawa sawa. Ndio.
Sasa hapo inawezekana, sijajua, lakini anahitaji dawa huyo bwana. Sasa tufanye mambo ambayo kidogo yatampendezesha Allah kwa kumfikishia ujumbe huyu bwana. Tunafanyaje?
Ndio.
Kama uwezekano upo, hebu mtafute, umwambie Sheikh Jureej alikuwa ananiomba mimi na wewe tuweze kumuona, anahitaji kukutana na mimi na wewe ili tuweze kukaa chini, kama kuna uwezekano tupeane nasaha kidogo kwa ajili ya Allah.
Sawa sawa.
Uwezekano huo upo,
Ya, naweza kumfuata shekhe nikamwambia.
hilo moja. Lakini jambo la pili ninakukumbusha sasa, jitahadhari sana na washirikina, watu wa design kama hiyo, pengine kama ni mtu wa picha kama hiyo wa hivyo, jitahadharishi na kusoma dua shehe, kwa sababu inawezekana huyo akahisi kwamba labda alivyokuona, kwa sababu umevaa kanzu, basi akahisi labda una majini saba umeyaweka mfukoni, ndio maana
Ndio. Sawa sawa. Ya, wanaogopa sana mashehe. Ni kweli.
kwa hiyo anaweza akakujaribu kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa.
Sawa sawa eh? Mimi shehe wako huwa anajaribiwa sana hapa nilipo sana tu. Kwa hiyo watu wa design kama hiyo, kwanza muombe Allah, dumu na udhu mara kwa mara ili wasiweze kukujaribu, lakini wafikishie, wape nasaha.
Sawa.
Umenielewa shehe?
Sheikh, mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa uzuri sana.
Inshallah.
Basi hebu acha niende nyumbani inshallah.
Hani sana. Allahu akbar.
Ah, Sheikh, mtihani.
Basi kila la kheri, tutaonana tena.
Basi Sheikh, inshallah. Allah akijalie inshallah.
Kila la kheri, shukrani.
Akuona unapata kidogo hapo.
Tunasoma kidogo, tunatwalii kwa ajili ya kuswalisha tarehe kesho.
Vijaya kidogo. Ah, basi inshallah khair Sheikh.
Haya haya, inshallah.
Oh, pangani ni wabaya nane, pangani ni wabaya. Odika mcheo oge samaki, pangani ni wabaya. Nawavulisha kwenu vijana wangu Muniru na mwanangu Sido. Karibuni sana, karibuni sana. Kwa nini vijana wangu Muniru aibishwe barabarani? Nimesikitika sana. Hapa sasa vita ndio imeanza. Karibu mwanangu Muniru, karibu. Karibu, karibu na mwanangu Sido. Nimekuona mwanangu Sido umehudhuria. Umehudhuria, umehudhuria, nimefurahi sana. Hivi kweli ni wewe mwanangu Sido? Umehudhuria. Ndio mzee. Umehudhuria lakini umeteseka sana. Sana mzee. Mzee wangu, hii ndio vita imeanza. Karibu sana mwanangu, karibu sana. Asante mzee wangu. Karibu sana. Asante sana.
Nakukabidhi mwanangu Muniru, chukua kitu hiki hapa. Umeteseka sana, lakini vita ndio imeanza. Sasa nakutuma kwa huyo shekhe. Mbona mchafuzi mchafuzi. Itakuwa shekhe. Masumbua wana masumbua. Mwatesa mamero mamero mamero. Jevika ikaja kukuumiza. Mkabidhi na mdogo wako, mkabidhi mdogo wako naye. Mkabidhi mdogo wako muende kwa huyo shehe msiku huu mkamsumbue. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Na sisi ndio washirikina